Hata hapa kuna pesa ambayo tunadai nyingi sana kutoka kwa SHA, lakini hatupati fedha. Hizo fedha tuna claim, lakini hatulipi. Sio Trans Nzoia peke yake, ni kaunti zingine nyingi. Imekuwa ni kwamba tuna rendering free service. Na itafika mahali tusipopata msaada kama huu, hata madawa labda tutaweza kununua. Maana tukipeana claim zetu zisipokuwa refunded na umetumia fedha tayari, inafika mahali kunakuwa na challenge. Wakati mwingine tukikosoa serikali, some people take it negatively. Wanaona unapiga serikali bure tu. But sisi ndio washikadau hapa chini tunaelewa. Wakati wananchi wanapiga kelele kwamba hakuna dawa, hawatauliza mtu mwingine, wanauliza gavana kwamba watu mtu amekufa hakuna dawa. Ndio wanajua mahali problem iko, lakini kuna mtu ambaye anataka unyamaze. Usiseme unyamaze tu kwa sababu ukiongea wewe utakuwa ni mbaya. Sisi wengine wetu tumekubali, wacha tukue tu wabaya, tuseme tu ukweli. Ama namna gani? Tuseme tu ukweli ili suluhisho ipatikane. Maana kama SHA haifanyi kazi, hata wenyewe wanajua haifanyi kazi. Because the amount of money, ile resource ambayo serikali iko nayo ambayo imeset aside kulipia maneno ya SHA na ile claims ambazo wananchi wametibiwa, tunaweka claims, hiyo pesa haitoshani. Ile pesa imeweka na ile claims ziko nyingi kuliko fedha. Kwa hivyo lazima kutakuwa tuna madeni na madeni na madeni. Kama kuna mtu ambaye anaambia president, maana president huwa anaambiwa, huwa anakuwa briefed, ambaye huwa anamwambia kwamba SHA inafanya kazi, nyinyi wachungaji twende muondoe mtu, maana mtu ndio adui ya Kenya kabisa. All you need to tell the leadership the truth so that the truth, the reality can be faced.